Keti tu chini alafu tuendelee. Mheshimiwa Gavana wa kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Leader of Minority, County Assembly ya Kakamega, Mheshimiwa Kevin Mahelo anayewakilisha hii wodi ya Butali Chegulo, na waheshimiwa wote wa County Assembly ya Kakamega na wananchi watukufu wa Butali Chegulo Ward katika Malava constituency, hamjambo? Wananchi wa Kabras, hamjambo? Mimi nimefurahi sana kwa sababu leo ndio siku yangu ya kwanza kufika eneo hili nikiwa waziri wa serikali kuu, na nimekuja hapa kwa mambo ya maendeleo ya stima, na nimefurahi sana kwa vile nyinyi mmejitokeza kwa wengi na mmetukaribisha kwa njia ya faana sana. Mambo ya muhimu, Mheshimiwa Gavana, ni kwamba sisi kama serikali kuu tumeamua ya kwamba tutafanya kazi pamoja na viongozi wote ambao wamechaguliwa, akiwemo Mheshimiwa Gavana, wabunge na members of county assemblies. Hii mradi ambayo tumekuja kuzindua siku ya leo itasaidia watu wengi sana katika hii eneo kwa mambo ya stima, na nimesikia ya kwamba kuna watu wengi bado wamewachiwa nje, wengi bado wamewachwa nje, na mimi nimetoa amri kwa watu wangu, hakikisha hawa watu wote wameunganishwa kwa stima. Na sio hiyo pekee, vile vile tuko na mpango ya kuweka ile stima ya high mast katika Chegulo Market ili wamama, wazee na vijana waendelee kufanya kazi hata usiku, kazi ya biashara. Na hata Ingavira Market tutaweka high mast in the next few weeks. Alafu kuna mpango pia ya kufikisha stima katika hizi eneo za Ihanyi, Lusumu, Luasi pamoja na Shitirira. Hapo utaweka transformer kubwa ili wananchi wote wa eneo hiyo wapate stima. Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto ambaye ndiye anaongoza serikali kuu ya Jamhuri ya Kenya ni rafiki ya watu ya Malava, ni rafiki kamili ya watu wa Malava. Ndio sababu leo hii wakati nilikuwa nakuja pande hii alinituma na salamu zake, ili nikifika hapa nilete salamu zake. Mmepokea? Wacha nione pale ambao wamepokea salamu za Mheshimiwa Rais. Haya, kwa sababu Mheshimiwa Mahelo amesema ya kwamba hii mradi ilianzishwa kitambo sana, lakini imekuwa kikwamo, imekuwa miaka mingi sana. Ni serikali ya Mheshimiwa Ruto ndio imekwamua, si ndio? Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa mpango zake za kusaidia wananchi kwa mambo ya maendeleo. Hii kaunti ya Kakamega, mwaka wa fedha ambao tumefunga wiki jana, serikali kuu iliweka shilingi 2.4 billion kupitia Kenya Power na 520 million kupitia REREC. Total 2.9 billion katika hii kaunti kwa ajili ya mambo ya stima. Na katika hiyo kiwango, hii constituency ya Malava ilipewa 357 million shillings. Lakini hiyo haitoshi kwa sababu stima kuunganishwa inagharimu pesa nyingi sana. Kwa sababu hata mwaka huu wa fedha tulianzisha 3 or 4 days ago, vile vile tumeweka pesa hapa katika hii kaunti ya Kakamega na katika hii constituency ya Malava na katika hii ward ya Butali Chegulo. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba mimi Siku ya leo haitakuwa siku yangu ya mwisho kufika hapa. Nitarudi hapa mara kadhaa ili nihakikishe ya kwamba hizi miradi zimekamilika, hizi ambazo tumeanzisha na zile ambazo zitakuja baadaye. Mtapokea? Nataka nirudi mara nyingi, mara kadhaa. Huyu gavana wenu ni rafiki yangu sana tangu zamani, na ni gavana mchapakazi. Nimefurahi ya kwamba mnamuunga mkono. Nyinyi watu wa Kakamega mko na bahati kubwa sana, kwa sababu mimi natembelea kila sehemu ya nchi, lakini huyu gavana ako kwa kiwango chake peke yake, kiwango chake ni cha kipekee. Kwa hivyo mwendelee kumuunga mkono, kwa sababu anafanya kazi pamoja na serikali kuu ili wananchi wapate faida. Jambo la muhimu katika nchi yoyote ambayo inahitaji kuendelea mbele ni umoja ya wananchi na amani. Umoja na amani. Ndiyo sababu tunazidi kumshukuru Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na kinara wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuamua na kuungana pamoja bila kushurutishwa na mtu yeyote, ili Wakenya waunganishwe na tusonge mbele kama kitu kimoja. Hiyo ndio jambo la muhimu, kwa sababu nchi changa kama Kenya na zingine za eneo za Afrika hazihitaji magawanyiko. Ndio sababu wale ambao wanazurura nchi hii, hata jana nilisikia walikuja hapa Kakamega wakieneza siasa za chuki, siasa za ukabila, siasa za magawanyiko, siasa za fitina. Ni wale ambao wanataka Kenya irudi nyuma, na lazima sisi tuwakatae, si ndio? Tuwakatae hawa majamaa kabisa kabisa, kwa sababu njia yao ni ya kupoteza wananchi. Sisi kama serikali chini ya Mheshimiwa Rais William Ruto tunajua kazi yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais mwenyewe alitoa ahadi kwenu wakati alikuwa anaomba kura kutoka kwenu. Sisi kama mawaziri, hasa mimi na wizara yangu, jukumu ambalo tunayo kubwa ni kusaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi zake kwenu, si ni sawa? Ndio sababu hii Malava hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ruto lazima itabadilika kwa mambo ya maendeleo, kwa mambo ya maendeleo. Wiki jana rafiki yangu Farouk Kibet alikuja pande hii na akaleta ujumbe wangu ya kwamba mimi nitakuja hapa, na leo nimefika. Leo nimefika. Hii constituency ya Malava sisi tunaiamini sana, kwa sababu rafiki yangu marehemu Injendi Malulu, mimi niliingia na yeye bungeni wakati mmoja mwaka 2013, nikakaa na yeye kwa bunge ya taifa for 2.5 terms, nikamwacha huko wakati niteuliwa kama waziri. Kwa hivyo mimi niko nanyi kwa huo huzuni wenu, kwa sababu nilipoteza mtu mwenye busara, mtu mwenye bidii, mtu mzalendo. Nina hakika Mwenyezi Mungu atawaongoza ili mchague mtu mwingine kama yeye. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Hiyo ndio jambo la muhimu sana. Na sisi kama serikali hatutawasahau kamwe, hata kabla ya huo uchaguzi. Ndiposa nimesikia Mheshimiwa Baraza na huyu rafiki yangu Mahelo wanasimamia hii constituency, ama na rafiki yangu leader of minority, si ndio? Hawa wote wakifanya kazi pamoja wataendelea na kazi ya hii constituency tukitarajia uchaguzi wa mbunge mwingine. Jambo la mwisho ni kwamba mambo ya maendeleo tumeagizwa na Mheshimiwa Rais ya kwamba wakati tunayatekeleza tufanye hivyo bila kubagua sehemu yoyote au bila kubagua watu wote. Mambo ya maendeleo katika serikali ya Mheshimiwa Rais itakuwa inatekelezwa kwa njia sawa.
ili Kenya yote isonge mbele pamoja. Kwa mpango ya Mheshimiwa Rais Ruto, hakuna sehemu au county au sub county au ward ambayo itabaki nyuma. Na kwa hivyo mjisikie nyinyi watu wa Malava ya kwamba mko ndani ya mpango ya Mheshimiwa Rais, si ndio? Ni watu wa Malava, nyinyi watu wa Butali, Chegulo, wote mjisikie mko ndani, mko ndani, si ndio? Ndani ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto. Mimi mnakumbuka nilikuwa mtu wa ODM sugu, si ndio? Hata wakati huu bado mtu wa ODM. Hata wakati huu. Lakini kwa muujiza ya Mwenyezi Mungu, kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu, mimi nikateuliwa kama waziri katika serikali ya Mheshimiwa Ruto. Si ni miujiza? Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hii nchi inahitaji kila mtu, inahitaji kila kabila, inahitaji kila sehemu. Na lazima tumshukuru Mheshimiwa Ruto kwa sababu wakati aliniteua kama waziri wake, aliteua vile vile Mheshimiwa Oparanya kama waziri wake. Kwa hivyo wakati huu mimi pamoja na Oparanya na wengine tunaketi katika baraza ya mawaziri. Si ndio? Ni sawa? Hiyo ndio mfano wema ambao sisi lazima tuige kama wananchi, kwa sababu nchi ni kubwa kuliko kila mtu, na sisi sote tuko na jukumu kuyalinda, kuyalinda. Hakuna mwenye amekataza watu ku exercise their democratic rights zile ambazo zimelindwa na katiba, ikiwemo right ya kuandamana. Lakini lazima tujue wakati tunafanya haya maandamano, tuko na jukumu ya kulinda nchi na mali ya wananchi isiharibike, isiharibike. Huu mtindo ambao umeanzishwa wakati huu wa kuharibu mali ya wananchi, mali ya serikali, hata police station inavamiliwa, sio? Inachomwa, wanachoma hata koti. Hiyo sasa ni mambo ingine ambayo hatujawahi leo. Lazima tuambie vijana wetu ya kwamba njia moja ya kusaidika ni kutii sheria, la muhimu kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa bidii. Ndio sababu nawaomba wananchi wa Malava, wananchi wa Kakamega, hao wajamaa wasije hapa kuwapotosha, kwa sababu nia yao sio nzuri hata kidogo. Mnajua Mheshimiwa Gavana, nimesikia ukisema huyu gavana wa Trans Nzoia akai kwake, aache kuleta vurugu Kakamega, si ndio? Na hiyo ni kweli kabisa. Mimi naunga wewe mkono. Mimi naunga wewe mkono kamilifu. Natembeya na huyo naitwa Matiang'i na hii naitwa Gachagua, ni sampuli moja. Ni sampuli moja. Kwa sababu walikuwa kwa serikali. Walikuwa kwa serikali katika Ministry ya Interior ya Provincial Administration, na wakati wao walizoea kunyanyasa wananchi. Wakati wa Matiang'i, wakati wa Gachagua, wakati wa huyu Natembeya, wakati wao katika serikali kuu, wananchi wengi sana waliumia, wananchi wengi sana walipoteza maisha yao. Lazima wakumbushwe, lazima wakumbushwe. Huyu Matiang'i na huyu Gachagua na huyu Natembeya huyu, lazima wakome hiyo fitina yao. Lazima waache kuleta fitina yao katika Kakamega yetu hii. Sawa sawa? Waache Barasa afanye kazi yake, si ndio? Si ndio? Wanaweza kimbia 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 wakidhani ya kwamba wako mbele, kumbe wanakimbia peke yao. Wakati wa mbio utakapofika, watajua ya kwamba hawajui. Watajua ya kwamba hawajui. Sasa nyinyi mkumbukeni, mahali kuna William Ruto na kuna Raila na kuna Barasa na kuna Oparanya na kuna Wandayi. Sasa wewe Wamunyoro utaweza na kweli? Watabwagwa asubuhi na mapema. Kwa hivyo mkae gangari, si ndio? Mkae gangari chini ya gavana Barasa na chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa hayo na machache, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much.